Bwana ni mwema. Nipende pia tena kukukaribisha katika tafakari ya maandiko tena matakatifu. Na kwa wale ambao ndio wanakwisha kututembelea katika channel hii ya Tossy Media kwa mara ya kwanza, nipende kuwakaribisha katika mfululizo wa maandiko haya ya unabii. Ni masomo ya unabii, na kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kutembelea masomo ya kwanza na tangulizi za kwanza ambazo zimekwisha kupita, tuwaalike mpitie hapo chini katika ukurasa wa channel ya Tossy Media muweze kuyapata masomo hayo, mjifunze zaidi. Lakini unapopata masomo haya, jaribu kushare, kulike, kusubscribe, wengine pia wapate kubarikiwa na jumbe hizi ambazo zinatoka kupitia channel hii ya Tossy Media. Na kwa leo pia tutakwenda kuwa na tafakari ya somo jingine la unabii ambalo ni mwendelezo wa somo ambalo lilikwisha kupita la wakati wa mwisho ulianza lini. Na leo somo letu litakuwa na kichwa cha habari kinasema vita kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Kabla hatujazama ndani ya somo, nikukaribishe tupate ombi la ufunguzi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu Bwana imekupendeza tena tumeweza kukutanika hapa kujifunza maandiko matakatifu. Kristo Bwana katuangazie katika mioyo yetu, katuongoze Bwana, kaguse moyo wa mtazamaji. Maandiko ya matakatifu Bwana yakapate kumsaidia katika maisha yake na katika safari yake ya kuelekea Kanaani. Kristo katuongoze sasa tunapokwenda kuanza hadi hapo tutakapokwenda kuhitimisha. Tunakusihi Bwana katuongoze, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kama nilivyokwisha kutangulia kwamba ni mwendelezo wa somo ambao lilikwisha kupita mwanzo, ambao lilikuwa lina kichwa cha habari kinasema mwisho ulianza lini. Na leo somo letu lina kichwa cha habari kinachosema vita kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Mwingine anaweza akauliza kwa nini vita kati ya mfalme wa kaskazini na kusini? Majibu tunaweza tukayapata katika sura inayofuata ambayo ni kitabu cha Danieli sura ya 12. Nitasoma. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Sura inaanza kwa kusema kwamba wakati huo Mikaeli atafanyeje? Atasimama. Kuna mambo matatu hapo ambayo lazima tujifunze. Anasema wakati huo, that time, definite time. Lakini pia anazungumzia Mikaeli. Mikaeli ni neno la Kiebrania ambalo lina maana ya neno Mikael. Mikael, yani maana ya Mikael ni nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Ndio maana ya neno Mikael, nani kama Mungu, ambao katika sehemu zingine anatambulika kama Archangels. Archangel ukisoma Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 inazungumzia ni Yesu Kristo atakapokuja na kuwafufua wafu wale wote waliolala katika tumaini, kuanzia Habili mpaka mtakatifu wa mwisho, wote watafufuliwa na sauti ya huyu Archangel ambaye ni Yesu Kristo. Kwa anapozungumzia Mikaeli, maana yake ni nani kama Mungu, lugha inayomrejelea Yesu Kristo. Lakini anasema pia wakati huo si jambo la mwaka mzima, si jambo la mwezi wala siku. Anazungumzia wakati huo. Wakati huo ni wakati gani? Kwa lugha ya Kiingereza inasema that times, yani that time, na maana katika wakati ule ule pasipo kupoteza hata sekunde, Mikaeli atasimama. Lakini pia kuna neno Mikaeli atasimama, Mikael shall stand, Mikael shall stand. Mikaeli anaposimama na maana gani? Au Biblia katika unabii inapozungumzia kusimama ina maana gani? Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 11 inasema hivi, mstari wa 11 sura ya 11 mstari wa pili inasema, nami sasa nitakuonesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake atawachochea wote juu ya ufalme wa Yunani. Watasimama wafalme. Anapozungumzia kwamba watasimama wafalme, ni mwisho wa ufalme fulani. Ndio maana anasema kwamba katika nyakati hizo Mungu atausimamisha ufalme. Ina maana baada ya ufalme mmoja kuanguka, ufalme wa Yesu Kristo utasimama. Kwa anazungumzia wakati ule wa mwisho, pale ambapo ufalme ambao umetajwa utakuwa ufalme wa mwisho, Mikaeli atasimama. Lakini pia neno kusimama linamaanisha kufungwa kwa mlango wa rehema, kufungwa kwa mlango wa rehema kwa dunia nzima, kwamba Mikaeli anaposimama, Mlango wa rehema unafungwa. Mwaka wa 34 AD, Stefano wakati anapigwa mawe na watu wa Yerusalemu, alipoinua macho yake juu alimwona Mikaeli amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Na mwaka wa 34 ulikuwa ni tukio la mwisho wa majuma 70 ambayo yalikuwa yameamriwa juu ya nyumba ya Israeli, yani kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Israeli, na injili ikahamia kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo kumbe anapozungumzia Mikaeli atasimama, ana maana nyingine kwamba ni wakati ambapo mlango wa rehema utakuwa umefungwa kwa ulimwengu mzima. Hayo ni maandiko matakatifu yanatuambia hivyo. Lakini pia anasema kwamba si kipindi cha mwaka, si kipindi cha mwezi, si kipindi cha siku, ila anasema ni wakati huo. Wakati huo ina maana that times. Sasa wakati gani ambapo Mikaeli atasimama? Ndio lazima, ndio swala la msingi, lazima tujifunze wakati gani ambao Mikaeli atasimama. Ngoja nikukumbushe kitu mpenzi mtazamaji, ya kwamba sura ya kitabu cha Danieli sura ya 12 ni mwendelezo wa kitabu cha Danieli sura ya 11. Kwa anaposema wakati huo, ina maana kuna tukio lililo nyuma ya sura ya 11 ambalo tukio litakapokuwa limekwisha kuisha, hapo ndipo Mikaeli atasimama. Na bila kupoteza wakati, twende katika kitabu cha Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 40. Maandiko matakatifu yanasema mstari wa 40, kwa wale wenye soft copy kwenye za simu, kwa wale wenye soft copy Biblia kwenye simu wataona pale juu imeandikwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo kumbe ule ni unabii au small portion ya kitabu cha Danieli sura ya 11 ambao itakuja kutimilika katika wakati wa mwisho. Na kama inatimilika katika wakati wa mwisho, na kwa sababu sisi ni kizazi ambacho kinaishi katika wakati wa mwisho, ni msingi tujifunze maandiko hayo. Ukisoma kuanzia mstari wa 40 inasema na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Anasema kwamba wakati wa mwisho unaanza vita, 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 upanga, mapigano kati ya mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Hiyo ni vita ambayo inatajwa kwamba itatokea wakati wa mwisho. Lakini ngoja nikwambie kitu mpenzi mtazamaji, kwamba ni ngumu kuelewa ni nani ni mfalme wa kaskazini na nani ni mfalme wa kusini. Hivyo itatulazimu tujifunze kitabu cha Danieli sura ya 11, na ndilo litakuwa somo la siku hii ya leo. Kabla tujamjua mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini ni nani, lazima tujifunze juu katika mistari iliyokwisha kupita, katika sehemu zilizokwisha kupita, mfalme wa kaskazini alitokea wapi. Lakini cha kushangaza, mfalme wa kaskazini anaanza kuonekana katika sehemu chache na ni ghafla, haelezei. Biblia haijaelezea sana kwa nini ulitokeaje mfalme wa kaskazini akatokea na mfalme wa kusini akatokea. Hivyo turudi katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza tujifunze mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini ametokea wapi, ili tuweze kuianisha na wakati wa mwisho ni nani mfalme wa kaskazini na ni nani mfalme wa kusini. Kitabu cha Danieli 11 mstari wa kwanza kinaanza kwa kusema, tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu. Yaani maandiko yanapozungumzia kwamba katika mwaka wa kwanza wa kutawala Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishie nguvu, anapozungumzia katika mwaka wa tatu wa kutawala Belshaza, ndio sawa na mwaka wa kwanza wa kutawala mfalme Dario ambaye alikuwa ni mfalme wa Umedi. Tunakumbuka kwamba Babeli ilitabiriwa kuanguka ndani ya miaka 70, ambao utawala ulianza mwaka wa 605 ukaangushwa mwaka wa 539. Baada ya kuangushwa mwaka wa 539 chini ya mfalme Belshaza, ufalme wa Umedi ukainuka, kama jinsi Danieli alivyotabiri kwamba wewe mfalme huu kile kichwa cha dhahabu, lakini katika zamani zako utainuka ufalme mwingine, ufalme mwingine, ufalme mwingine wa nini? Wa fedha, ambao utaangusha na kuvunja ufalme wako. Na unabii unakuja kutimilika kipindi cha mfalme Belshaza, ambacho ulikuwa ni kipindi cha mwaka wake wa tatu kutawala katika nchi ya Babeli. Ndipo ufalme wa Babeli unaangushwa na ufalme wa Umedi, na aliyeuangusha ufalme huyu na kumwangamiza mfalme wa Babeli alikuwa ni Koreshi mfalme wa Uajemi, ambaye baada ya kumwangusha mfalme wa Babeli akampatia mtoto wa mjomba wake Dario ufalme ambaye alikuwa ni Mmedi. Kwa hiyo ufalme ukaenda kwa Wamedi, na hili lilifanyika ili kutimiza unabii, kwa sababu ile pembe ndogo ambayo ilikuwa katika yule mwanakondoo sura ya 8 ilikuja mwisho baada ya pembe ndogo. Kwa hiyo haikumpasa Koreshi achukue ufalme kwa wakati huo, kwa sababu unabii haukuruhusu. Ufalme ulibidi uanze kwanza kwa Wamedi, alafu baadaye ndio uishie kwa Waajemi. Kwa hiyo anaanza kwa kutoa simulizi kwamba katika mwaka wa kwanza Dario, ambao ulikuwa ni mwaka wa tatu wa mfalme Belshaza, ambao ndo katika huo mwaka alikufa, ndio ukawa mwaka wa kwanza kutawala Dario Mmedi. Anasema kwamba mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu. Huyo ni malaika anatoa maelekezo kwa Danieli. Anaendelea anasema hivi, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Uyunani. Anasema kwamba katika kipindi hicho wangelisimama wafalme watatu katika Uajemi. Wangelisimama wafalme watatu katika Uajemi. Sasa tujifunze wafalme watatu katika Uajemi ni wafalme gani? Anasema kwamba kumbuka wakati anazungumzia kipindi hicho Daniel alikuwa katika kipindi cha mfalme Koreshi. Koreshi ambaye alikuwa ni Mwajemi. Koreshi ambaye alikuwa ni Mwajemi. Na Uajemi ndio ulikuwa utawala wa mwisho kwa Umedi na Uajemi kutokea kipindi kile, kwa sababu ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 8 kinazungumzia kwamba yule mwana kondoo alikuwa na pembe mbili. Pembe moja ilikuwa fupi na pembe nyingine ilikuwa ndefu, ambayo ile ndefu ilikuja wakati wa mwisho. Ina maana wakati wa mwisho ulikuwa ni ufalme wa Uajemi, ufalme wa Uajemi chini ya mfalme Koreshi. Na anasema sasa katika kipindi cha mfalme Koreshi kwamba watainuka wafalme watatu katika Uajemi, na wa nne atakuwa na nguvu kuliko wao wengine, ambaye kupitia nguvu zake atauchochea ufalme wa Uajemi katika mikono ya mfalme wa Uyunani. Sasa wafalme hao watatu wa Uajemi walikuwa ni wafalme gani? Ukiwasoma katika maandiko, anasema wa kwanza alikuwa anaitwa Cambyses, ambaye alikuwa ndo mtoto wa Koreshi. Baada ya baba yake kuwa amekwisha kufariki, mtoto huyo alirisi ufalme, anaitwa Cambyses, ambaye alikuwa ni mtoto wa damu wa Koreshi. Lakini wa pili alikuwa anaitwa Smerdis, na watatu alikuwa anaitwa Dario Hystaspes, na wa nne ambaye alikuwa ni mbali na wale wengine alikuwa ni mfalme Artashasta. Na huyu ndio aliuchochea ufalme wa Uajemi katika mkono ya mfalme wa Yunani. Lakini ukisoma hapo sura mwendelezo anasema kwamba, ukisoma katika mwendelezo wake anasema kwamba, ukisoma kuanzia mstari wa 3 anasema hivi, na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo, naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni. Anasema kwamba ukisoma mwisho wa mstari wa 3 anasema kwamba yule mfalme wa nne ambaye alikuwa ni mbali na wenzake, yule mfalme wa Uajemi, angeliuchochea ufalme kwenye mikono ya Wayunani. Ina maana hapo tunaona mwisho wa ufalme wa Uajemi ni kupitia mfalme Artashasta ambaye ndo aliuchochea ufalme wa Uajemi kwa Wayunani. Kwa hiyo hapo tunajifunza maandiko matakatifu yanatuambia ni namna gani mfululizo wa hizi falme zilivyokuwa zikienda. Na baada tu ya kuchochea ufalme wa Yunani, maandiko matakatifu katika sura ya 4 yanaanza kumuelezea mfalme wa Yunani, na mfalme hodari atasimama ambaye ataushambulia ufalme kwa nguvu kubwa sana. Ataushambulia kwa nguvu kubwa. Ukisoma Kiingereza nani Biblia ya Kiingereza inasema kwamba a mighty kings shall stand, ambayo ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 8 inazungumziwa kama mbuzi ambaye pembe moja mbele, ambaye yeye hakukanyaga hata chini ya ardhi, alikuwa akitembea juu ya anga, akamshambulia kwa ghadhabu kubwa yule kondoo aliyekuwa amesimama pembeni ya mto. Huu ni ufalme gani? Ufalme wa Yunani chini ya Alexander Mkuu, kijana aliyekuwa mdogo mwenye miaka 31 aliweza kushambulia ufalme wa Umedi na Uajemi ukaanguka, wala mahali pake hapakuonekana. Lakini anasema kwamba katika sura nani mstari wa 4 anasema kwamba ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne za nchi. Ufalme, japo yeye mwenyewe alikuwa na kiburi akajiita Alexander the Great, Alexander Mkuu, lakini alikufa kwa ulevi akiwa kijana mdogo sana na miaka 31 akafa kwa ulevi. Ulevi ukamuua. Alikaa tu katika madaraka kwa miezi 9 akafa. Ufalme wake ukavunjika katika pepo nne za nchi. Kumbuka maandiko matakatifu yanapozungumzia pepo nne za nchi yanazungumzia vita, Pepo, vita, vita. Ina maana ufalme wako ukaanguka, ikaanza vita, ukaenda katika pepo nne za nchi. Ina maana ndio maana yule mbuzi ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 8, baada ya ile pembe moja kuvunjika iliyokuwa mbele ya uso, zilizuka pembe nne. Pembe nne ambao walikuwa ni majemedari wanne, majemedari wanne wa Alexander Mkuu. Baada ya kiongozi wao kuwa amekufa, utawala uliwashinda, utawala uliwashinda, uloo wa madaraka, uloo wa madaraka ukafanya ufalme wa Uyunani uvunjike katika pembe nne. Sasa swala la kujiuliza, pembe nne hizo za Uyunani zilikuwa ni pembe gani? Pembe gani? Pepo nne za Uyunani ambazo zinatajwa katika kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 4, anasema kwamba jemedari wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ptolemy. Ptolemy ambaye alichukua eneo la Misri, akachukua eneo la Libya, akachukua Arabia, akachukua na Koeli, Syria na Palestina. Akamiliki maeneo hayo. Na Palestina ndipo ulikuwa mji mkuu, tutajifunza katika somo linalofuata. Ndipo ulikuwa mji mkuu na makao makuu ya ufalme wa Uyunani pamoja na Makedonia. Hayo yalikuwa ni maeneo ambayo yalikuwa ni vito. Yaani nikisema vito maana yake muhimu sana kwa ufalme wa Uyunani. Lakini pia kulikuwa na Kasanda. Kasanda ambaye akachukua Makedonia na Uyunani kwa ujumla. Lakini kulikuwa na watatu alikuwa anaitwa Lysimachus ambaye alichukua Bresi, Bisiria na maeneo mengi ya wilaya zilizokuwa mbele ya Hellespont na Bosphorus. Hayo ni maeneo ambayo yalichukuliwa na Lysimachus. Lakini wa nne alikuwa anaitwa Seleucus. Seleucus yeye akachukua maeneo ambayo yalikuwa yamebaki, akachukua maeneo yaliyokuwa yamebaki ya ufalme wa Uyunani. Swali linakuja, mara anapokwisha tu kumaliza kwamba yale maeneo, anapomaliza tu kuzungumzia yale maeneo, anapomaliza kuzungumzia zile pepo nne za ufalme wa Yunani ambazo ziligawanyika baada ya mfalme Alexander Mkuu kuwa amekwisha kupoteza maisha, anaingia anaanza kwa kusema mfalme wa kaskazini. Sasa swala la kujiuliza, mfalme wa kaskazini alitokea wapi na mfalme wa kusini alitokea wapi? Ikiwa maandiko yanaisha kwa kusema tu kwamba ule ufalme uligawanyika katika pepo nne, sasa je, mfalme wa kaskazini alitokea wapi? Lakini pia mfalme wa kusini alitokea wapi? Ukijifunza katika maandiko matakatifu, ufalme wa Yunani uligawanyika katika pembe nne. Na kumbuka, unapogawanyika katika pembe nne, ina maana ya south, north, west and east. Ina maana pepo nne, pepo nne za nchi. Tumejifunza dira ya dunia darasa la 3, dira ya dunia ambayo ina pembe nne: kaskazini, magharibi, kusini na mashariki. Sasa kama ziligawanyika pepo nne, ilikuwaje tena katika baada tu ya hizi pepo nne kugawanyika, anaanza kutajwa mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini? Sikia, kumbuka maandiko yanasema kwamba jinsi majemedari hawa walivyoimarisha ufalme wao ilikuwa ni kwa njia ya vita, kwa sababu anatumia neno pepo nne, na pepo katika maandiko maana yake ni vita. Maana yake ni vita. Kwa kumbe hao waliinuka kwa vita, na vita zilivyokuwa zikienda wakawa na konka baadhi ya maeneo, wakawa na konka baadhi ya maeneo. Ina maana kama ni mfalme wa huku wa South akapiga upande wa huku, na kadri zamani zilivyokuwa zikienda, watu walipokuwa wakivamia eneo fulani wanalikonka linakuwa miliki yao. Ni kama ilivyo kwa Urusi, wanajaribu kupigana na Ukraine, wanajaribu kupigana na Ukraine ili kukomboa baadhi ya majimbo ambayo hapo mwanzoni yalisadikika kuwa nchi ya Urusi, lakini sasa hivi yako wapi? Yako Ukraine. Kwa hiyo wanavyozidi kukonka wanachukua yale maeneo, wanavyozidi kukonka wanachukua yale maeneo. Ndivyo ilivyokuwa kwa kipindi cha Yunani. Ina maana wafalme walivyokuwa wakipigana, ina maana eneo moja likishindwa linakuwa miliki ya upande wa kusini, eneo fulani likichukuliwa linakuwa miliki ya upande wa kaskazini. Na unaweza kauliza, je, kama ilikuwa ni upande wa kaskazini, magharibi, kusini na mashariki, wapi ndipo palikuwa senta ya sehemu ile? Senta nimekwisha kukuambia kwamba ilikuwa ni mji wa Palestina. Pale ndipo pande zilianza kuhesabiwa. Ina maana ilikuwa ni senta. Ina maana kama kulikuwa ni upande wa huku ni mashariki, kama kulikuwa ni upande wa huku kaskazini, kama kulikuwa ni upande wa huku magharibi, na kama ilikuwa ni upande wa huku ni south. Lakini mgawanyo ulianzia katika nchi ya Palestina. Sasa kadri vita vilivyokuwa vikiendelea, walikuwa wakipigana huku, wakipigana na huku, mwisho wa siku ufalme ukaonekana kuwa umegawanyika tu katika pande mbili, ambayo ni upande wa kaskazini na upande wa kusini. Na hapo ndipo tunapata mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini, ambapo sasa ufalme wa kusini ukawa ni chini ya mfalme, ufalme wa kaskazini ukawa ni chini ya Ya mfalme anasema kwamba mfalme wa kusini ulikuwa ni nani? Misri, Egypt. Egypt tutakuja kujifunza katika somo linalofuata. Ulikuwa ni Egypt ambayo ingekuwa na nguvu, na Ptolemy Soter ndo alikuwa mmiliki wa sehemu hii. Ptolemy Soter katika wale majemedari wanne, Ptolemy Soter ndo akachukua sehemu ile ambayo ilikuwa ni eneo la kusini ambalo ni Egypt. Tutakuja kuangalia kwenye maandiko matakatifu inathibitisha katika somo linalofuata. Lakini pia kukawa na eneo la kaskazini, mfalme wa kaskazini, mfalme wa kaskazini ambao likawa ni chini ya Seleucus Nicator, ambako katika eneo la kaskazini ndipo iliibuka pembe ndogo, pembe ndogo katika maandiko ambayo ni Rumi ya kidini, upapa, ambao ukaangusha pembe tatu na ukaanza mateso yake mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798 ukaanguka, lakini donda lake la mauti lilipona, na hata wakati wa mwisho utakwenda kuinuka na ghadhabu kuu kuwashambulia watakatifu wa Mungu na kuleta machukizo na chukizo la mwisho la uharibifu ambao ndio litapelekea uharibifu wa dunia nzima. Hiyo ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya kujifunza mfalme wa kaskazini alikuwa ni nani na mfalme wa kusini alikuwa ni nani. Lakini tu nikupitishe kwa ufupi, tumejifunza kwamba ufalme wa kusini ilikuwa ni eneo la Misri ambayo ilikuwa ni chini ya mtawala Ptolemy Soter, lakini eneo la kaskazini lilikuwa ni chini ya mtawala Seleucus Nicator. Sasa tuje tuianishe na wakati wa mwisho, mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini ni nani? Ni katika somo lijalo. Nipende kukukaribisha uendelee kualika watu, share link, share link, watu wajifunze maandiko matakatifu. Tunaishi katika wakati wa mwisho ambao ni hatari zaidi. Tunaweza tukasimama tu ikiwa tunajifunza maandiko matakatifu. Karibu sana, na kabla hatujamaliza tupate ombi la kufunga. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja nasi katika maandiko matakatifu, pale ambapo Bwana tumejifunza mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Kristo katusaidie sana, katupatie Roho yako Mtakatifu Bwana, akatufundishe kujifunza maandiko matakatifu, kwa kuwa kwa njia ya yeye manabii waliandika habari hizi ambazo Bwana zilikuja ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya ulimwengu. Kristo kawe pamoja nasi, katuongoze, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.